Hello.
Habari
Habari ni mbaya ndugu yangu.
mbaya, poleni.
Pole, unatupa pole. Sasa wewe
Tupeane pole tu eh.
ehe, sasa ndugu yangu wewe naona unatuambia unataka dada wa kazi, lakini naona wewe unatafuta mke.
Mhm.
Dada mambo ya dada amesema ameshindwa bana, amekuja huko hajapewa kazi za ndani. Wewe unataka kumpa kazi za masaji, kazi za mapenzi, akuandikie meseji tamtamu, meseji nzuri nzuri.
Mhm.
Sasa anasema mbona hayo sio majukumu niliyokuja kuambiwa naenda kufanya huku?
Mhm.
Nikamwambia basi haina shida, nitampigia bosi wako hapa tujue sasa mbona na yeye anatuingiza kwenye mtihani.
Ni shida mtihani.
Mm.
Sasa na muda niongee upande wangu sasa, sababu umesikia upande mmoja.
Eh, eh.
Kwanza la kwanza, huyo mtu wako au mtu huyu, hata kama umeshindwa kazi, umekuta kuna kibaya, unaacha nyumba ya watu kweli wazi, ukaondoka tu.
Mm. Mm. Eh? Sasa nakwambia hata hajaondoka nyumba wazi, kaondoka na kijana wako yupo, lakini concern yake kubwa ni ile kwamba wewe ulikuwa unamtongoza, anaona kwamba mbona anakuja kufanya kazi.
Swala kutongoza hii siwezi kuliongea sana. Kama amesema nimetongoza, yani nakuja kuuliza swali kama nimetongoza, ni issue ndio kwamba naye juzi pia ni kwamba funguo tulifunga nyumba.
Mm. Mm. Hiyo ya kutongoza wewe unaiongeleaje? Kwa sababu sasa unajua tukiendelea kukupa wadada kama wanakutana na hiyo changamoto, unajua huu mradi, yani masuala ya mahusiano ni kitu ambacho hatu encourage kabisa, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi ambazo sio tunazozitangaza. Kama tunawaambia wadada, jamani, mnaenda kwenye kazi za malezi, kupika, usafi, alafu akifika anakutana na hizo kazi za masaji, za kuniandikia meseji nzuri.
Hebu mwambie kamata alinifanyia au kunifanyia, alinifanyia kunifanyia.
Masaji ni kwamba ulitaka Jumanne kesho ndio aje, lakini pia kila
Mimi naomba dada tufanye hivi, dada,
na meseji kabla hajalala akutumie meseji nzuri, anko nakupenda, badala ya baba.
wewe unaishi ngoja dada tufanye hivi.
Maana alikuwa anakuita baba ukamwambia mimi niite anko au dadi, alafu naniambia nakupenda.
Unasikia? Mimi na mingi ya huyo kuhusu hilo, sawa? Nikisema niongee hapo tuongee kesi ambayo sasa tunaonekana wote hatuna yote yapo mengi hapo.
Labda mimi na mimi nikwambie, unajua sikudoubt alivyoleta hizi changamoto, mimi mwenyewe nikawa na connect dot. Unajua ile siku ulikuwa unaomba sana picha. Sasa nikasema kwa nini huyu mtu anataka picha ya dada, alafu ulikuwa kama unataka picha nzima umuone, alafu wewe utakagi watu wazima. Yaani ukiambiwa dada ana miaka 40, 45 hutaki. Unataka wadada wa miaka 20, 25. Sasa ndio nikawa najiuliza. Yaani na mimi nikawa na connect dot hapo. Nikasema issue ya picha hii kweli huyu, kwa sababu alisema nilivyofika tu nilipigwa picha na kijana wake akaituma. Nikasema okay, na alivyokutumia picha ujue ulichomwambia? Ukamwambia kwamba unaonekana wewe una shepu. Sasa mambo ya shepu inakuja kufanya kazi ndugu yangu.
Ngoja tuongee ngoja nikwambie basi dada yangu, na watu wengine jokes zinafanya watu vibaya.
Ni jokes. Unajua amefika hata wewe nyinyi hamjaonana. Yaani kakutana tu na kijana wako.
Unajua wanasema kesi ikienda kwa ngedere, kesi ya akili ikienda kwa ngedere basi mtihani. Sasa tufanye hivi. Issue ya umri, mimi nyumbani kwangu nakaa kijana amezaliwa 1999. Ana miaka 20 na ngapi? 26.
Nani yule mwanao?
Sasa nikimpekea dada wa miaka 40,
Si ndio atamlea vizuri? Si ndio huyo anakuwa kama mama yake anamlea vizuri.
kuna ile kumoverpower. Kumoverpower. Hata huyu amemoverpower, ndio maana nafikiri next time sitachukua mtoto wa umri kama kwanza, sitachukua mtu wa chuo, sitachukua mtu wa umri mkubwa, sababu hawa watu wana mambo yao. Sasa nimejifunza kwa watu wawili hawa.
Yaani we hapa unatakiwa upate wa mama watu wazima miaka 40, 50. Sasa sema mimi ninachokushauri, yani hao wadada unaowachukua kwa ajili ya kazi, waache wabaki wa kazi. Kama wewe unataka mtu, yani inabidi uwe na mtu ambaye unamapproach moja kwa moja kwa ajili ya yani mahusiano. Ukichanganya hao wasichana wa kazi wanavyokuja na kujaribu kuwaingizia mahusiano, ndio hapo wewe utakuja kukuaibisha.
Ndo kama hivyo wewe unakuta kabisa mtu kama sisi kama kituo hapa tunakuheshimu, tunajua ni mtu ambaye una heshima zako. Sasa mdada wa kazi anapokuja kuleta ripoti kama hiyo, umeona? Yaani ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo mimi nikasema,
Kubali tu kama nimekubali ushauri wako.
Yaani wewe nenda kwenye platform za kutafuta mahusiano.
Nikwambia sasa kama unaniheshimu. Huyu mwanamke anasema tafuta nyingine.
Wewe mimi nitakushauri uchukue watu wazima miaka 45 50.
Sababu
Hawa wadogo wadogo hawa achana nao.
sasa huyu mkubwa sasa ana overpower, anatafuta nyumbani.
Hawezi kukuoverpower, ila ukileta hizo ajenda za nani, kama yeye mwenyewe atakubali, huyo atakuwa na yeye ni gume gume lingine ambalo lishashindikana.
Nikwambie kweli.
Ila wengi wanakuaga wameshamaliza hayo mambo, akija hapo anakuja kufanya kazi.
Mimi
Mimi naona ukirudi da sasa uje huku tuongee, manake sasa inabidi tujue. Yaani kama ni unahitaji tena dada hapa, tukupe dada ambaye tunajua kabisa hawa waliomaliza mwendo.
labda nikwambie
Yaani embu hawa wadada wa kazi achana nao kwa sababu najaribia CV yako na heshima yako.
mimi nikwambia siku yangu kwa mimi niko vizuri. Sijafanya mambo aliyosema hayo. Mimi nikitaka mwanamke natafuta mtu wa klasi yangu. Sio wako wengi tu jamani.
Na inawezekana kweli una watu wa klasi yako kwenye level zako, lakini hawa wa huku nako na wenyewe bado mnakuaga mnawahitaji. Umeona?
Ni kweli, nikwambie kweli, hata mimi naweza nikahitaji, nikwambie kweli, sikatai. Lakini ni mtu ambaye nitamhitaji, mtu ambaye anajua kwamba huyu anaweza tukikana, we can be compatible. Sasa mtu day one tumegombana, nitamhitaji vipi sasa?
Si ndio hicho sasa, na ndio hicho kimetufikisha hapa. Ndio maana mwanzo nikakwambia huyu angekuwa ndio mambo yake, saa hizi angekuwa akashafika fanyia masaji.
Haya basi ngoja jipromote kwamba angepita na fine.
Maanake
Akashinde basi fine. Lakini laana ya Mungu anatembea nayo. Kwa sababu hawezi kuacha nyumba yangu bila kufunga au akafika huko kwa kutengeneza story hizi anazijua yeye. Sawa basi, sasa tuna way forward tutafanyaje? Labda tusiongee sana.
Wewe rudi, fuatilia nyumbani kwako kila kitu, alafu ukipata muda uje ofisini tukae tu.
Mimi nitakuja. Mimi nafikiri kwanza nini mwezi wa ngapi huo?
Huu ni mwezi wa 3.
Mimi naomba kwanza kana hela yangu kwanza mpaka baada ya mwezi wa 7 nifikiria, sababu hata msichana wako huyu mtu anayetembea kwenye kuvua nguo watu kwa watu lazima siwezi kurupuka tena ghafla kutafuta msichana kutoka kwako. Nifikirie kwanza kidogo.
Haya, sawa.
Acha ajipromote tu, anatafuta ajipromote.
Muulize jana si namtumia. Jana nilimtumia.
Acha ajifanyie promotion.
Yaani ya mwisho umetumiwa jana meseji nzuri. Yaani wewe bila kuamshwa na meseji nzuri uamki kabisa ukaenda kazini.
Hivi Joyce, wewe muamini si hivyo, lakini naomba Mungu na siku utaamini. Si uko naye? Wewe mpeleka watu, siku nyingine utanipigia simu basi, kumbe mzee zamani bwana, sikia tulikubali promotion za huyu, kumbe bwana iko hivi na hivi. Sasa jipromote, acha ajipromote basi, amenitumia za kuniliwaza pale.
Haya.
Acha ajipromote kama nitumie message kuniliwaza pale. Sikubali.
Meseji ya kukuliwaza ya usiku na asubuhi.
Hapo mimi haya mambo ya mapenzi angenijua mimi nimeshafikia ngazi ya RUWATA, ni retired officer. Nimeshatoka huko, siko huko sasa hivi.
Kwenye message.
Sasa message inanifanya nini? Mimi natakiwa kuwa na mtu tunaongea. Sio message mapenzi, tunakaa na mtu tunaongea mapenzi, tunaongea biashara, tunaongea kutafuta pesa, tunaongea maisha.
Pesa zina sehemu yake bana.
Sasa basi je, mtoto kama niliwaza basi kama message. Naomba tu mwambie serious. Kuna vitu vingi ambavyo ni mistake kubwa. Kuacha nyumba ya mtu bila kufunga. Hiyo ni ataingia kwenye matatizo siku moja, kwa sababu nikuta hata sasa nikuta imeibiwa, nitaenda nitaipeleka ile itakuwa shida. Au unapata kama nitahitaji kwa mbele ya safari,
Ila uje kwanza.
sitahitaji mtu wa chuo, sitahitaji chini naita smart wala professional style.
Yaani hapa mimi nitakuchagulia tu wa miaka 50. Mzee mwenzio.
Sasa kama mshindi nianze tena kupeleka hospitali hizi mtu mgonjwa wa moyo wani.
Nitakutafutia mzee.
Nitakutafutia mzee mwenzio basi.
Unafikiri kuna mlio hata nikitokoza natongoza wazee wa 50 wapeleke wapi?
Wewe nakutafutia mzee mwenzio miaka 50, 55. Mzee wako wazee wenzio ambao hamtasumbuana.
Ngoja fanye hivi, ngoja nikwambie hata ambao nawataka sana.
Hayo mambo ya miaka 20, 25, huko tunakutoa wewe miaka 50, 55, mzee mwenzio.
Alafu miaka 50, kuna msichana miaka 50 anafanya kazi kweli ya kuajiriwa kazi ambayo
Kabisa. Wewe sema tu miaka 50, 55 hapa uje hapa.
mimi bana nasikiliza huko nyumba nimekaa niko tunasikia na wale wa darasa saba wenzangu hawa wanaona mambo hao watoto wako waliosema kistori tuko naangalia series yao. Mimi na
Hawa unajua wengine hawa wana malezi mazuri, alafu hawataki kuingia kwenye hayo mambo, wanaamua yani ni bora apate hela yake ndogo ya halali kuliko kujiingiza kwenye hizo.
sasa wewe unamwamini kwamba malezi mazuri, hebu ulize
Wako ambao wanakubali, lakini sio wote wanakuwa na hizo. Unajua wasichana nao wana njaa sana. Ukimtumia tu 10,000 20,000 tayari. Lakini kuna wengine hawakubali.
ngoja nikwambie,
Kuna wengine
hata wasichana wako wale sio kwamba wana njaa. Kuna mtu mwenye njaa, unajua kwenye mahusiano huwa anaendana na njaa, anaendana mtu anampenda. Kwa hiyo huyu ana njaa kali sana, huyu ana njaa kali ya kutosha, alafu kichwa chake hakiko sawa. Mwambie tu kwamba sasa siku nyingine ukienda kila nyumba ya watu usiache nyumba kufunga. Mwambie tu haya mengine sawa, wakatae wanaume kama ulivyomkataa watu ufunge.
Haya.
Mwambie kuwakataa wanaume wote, lakini nyumba watu kutoka funga.
Sawa. Haya, sawa.
Angemchukulia kijana akamwambia mimi naondoka, au angenipigia simu bwana, mimi naondoka. Unajua mimi napenda mtu mmoja, bali naondoka bwana, umenitongoza. Amesema umenitongoza, mimi naondoka, funguo na mwachia mwanao. Sorry sana. Kwamba mimi umenitongoza, mimi sikuja kutongozwa. Angeniambia maneno, mimi umenitongoza, sija kutongozwa, mimi naondoka. Narudi kusenta. Ningeona mtu ana akili kweli. Kuna kia ziada.
Cha ziada mimi nitakuandalia mama wa miaka 50, mzee mwenzio, uje upambane naye.
Acha nihitaji.
Hutaki miaka 50.
Mimi nitatafuta tu mtu nitafutie awe mchepuko wangu tu niweke hapo.
Sasa wewe hapo ndio umeanza kuongea.
Afadhali nitafute kimada sasa nijue moja kwamba nimeoa, niache nyumbani kwangu hapo.
Ndio nilichokwambia wewe, kama unatafuta mke utafute mke ijulikane, kuliko kusema unataka dada wa kazi alafu akija unaanza tena kunani, wanapata mshtuko, eh?
Simtafutie senta. Wako uraiani wengi ambao masingomaza wako wengi.
Wako wengi, si ndio maana nikakwambia we hii njia mbona unatumia njia ndefu?
Sasa hiyo ndio nikwambia
Unatumia njia ndefu, unasema nipe dada wa kazi, akifika huko tena unataka kumgeuza, hawakubali.
ndio dada yangu wewe mlisho bahati mbaya sio kuroga mtoto kwa kuambia kila kitu kwa kubali kila kitu.
Eh?
Lakini nikwambie
Masingomaza wamejaa kibao, eh?
unasikia, nitatafuta singomaza tena wako mpaka kwenye WhatsApp ya masingomaza wana
Sasa mi nakushangaa wewe, yaani nakushangaa kweli, unapita hizi njia ngumu hizi.
Nishangaa kwa sababu huyo msichana si ana dawa na kila kitu alichokisema ukikubali, hata na